Nikisema Ruto mnasema mwizi. Ruto! Ruto! Nikisema Ruto mnasema muuaji. Ruto! Inafaa mkumbuke kwamba William Ruto aliua Gen Z wetu. Akakaa chini na Raila Odinga. Raila akaandika mkataba na William Ruto. Akamwambia kabla tukuunge mkono in 2027 lazima ucompensate wale Gen Z ambao uliua. Sasa hivi Ruto anatembea akigawa mapesa lakini haja compensate maisha ya wale Gen Z ambaye alikufa, si ndio? Yeye anasema ati Gen Z wale ambao walikufa ati yeye anapanga kuwalipa shilingi milioni 1 moja. Sisi tunataka tuambie William Ruto, hakuna maisha inatoshana na milioni 1. Na kama wewe unaona maisha ya vijana wa Kenya ni 1 million, sisi tunataka kama Wakenya tutachukua namba ya Ruto tumtumie shilingi moja moja ifike milioni 1, pia yeye atupatie mtoto wake tuone kama inamtosha. Aende asiende? Huyu jamaa amepora, na we must call William Ruto by his name. Nimeona yeye ameanza kudivert attention. Anasema, oh, sijui Riggy G yako na msichana gani, oh, sijui ng'ombe gani imekufa. William Ruto, tunataka kukuambia hautatupeleka kwa hizo vitu za utoto. Tunataka utuambie ni watu wangapi umeua Kenya hii kabla tufike 2027. Sasa kati ya kupe na ng'ombe na maisha ya binadamu ni gani ya muhimu? Sasa yeye mpaka leo hatujaambiwa nini iliua Raila. And Kalonzo Musyoka, kama iko mtu alibaki na spirit ya Raila Odinga, mtu ambaye alielewa Raila vizuri, mnajua ni nani? Ni nani? India. Tunajua vizuri sana kama mtu inafaa ende atibiwe India, ni lazima upewe referral letter kutoka kwa hospitali ya Kenya. We were demanding, tuna demand tujue ni hospitali gani hapa Kenya iliandikia Raila referral ikampeleka kule India. So William Ruto, wacha kutupeleka kwa mambo yako ya ng'ombe na kupe. Tell us who killed Amolo. Tuulize maswali tusiulize? Na dawa ya William Ruto ni kumpeleka nyumbani 2027. Mkiruhusu huyu jamaa arudi kwa kiti, haki ya Mungu, sisi wanaume wote tutakuwa tunatembea na vinyasa Kenya hii. Huyu mtu ni dikteta. Na mwisho, mimi naomba tafadhali, sisi kama United Opposition tumekubaliana kwamba tunaenda kukaa chini tuchague kiongozi mmoja apeperushe bendera ya United Opposition. Hatutakosana. Mimi nataka kuwauliza maswali tatu. Nijibu nitajua nyinyi mko sawa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote kabisa, niulize nisiulize? Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura?
Asanteni. Kuna kijana mwingine ambaye ni mbunge wa Nyali anaitwa Jicho Pevu, incoming governor wa Mombasa.